Huyu anauliza kwamba je, ni vipimo gani na njia za kuweza kujikinga na changamoto ya tezi dume? Ndugu yangu, kama una miaka kuanzia 40, kwa sababu kuanzia miaka 40 ni muda ambao wengi huanza kuonekana na dalili za tezi dume. Hapa kuna vipimo ambavyo ni viwili. Kwanza ni ultrasound. Ultrasound ni kipimo ambacho kinachukuliwa kuangalia ukubwa wa tezi moja kwa moja. Lakini namba mbili, watu tunasema ni PSA test ambayo ni kipimo cha damu ambacho huwa kinachunguza uwepo wa protini kwenye upande wako wa tezi dume, kwenye ile tezi kwenye upande wa ile tezi ya dume. Lakini pia hapa nitakuelezeeni mbinu za kujikinga na changamoto ya tezi dume. Namba moja, hakikisha unafanya mazoezi mara kwa mara, usibweteke. Hakikisha unafanya mazoezi, aidha kukimbia, aidha kutembea kwa umbali fulani kutoka kituo A kituo B, ni nzuri sana. Namba mbili, epuka pombe na sigara. Wengi wanaendekeza pombe, lakini ndugu zangu, hii ni hatari kwa afya yako, hakikisha unaepuka. Namba tatu, kula sana vyakula vyenye zinki, ikiwepo karanga, mbegu za maboga, ikiwepo tikiti maji, zile mbegu moja kwa moja. Na tunapoongelea matunda, tunataka zile mbegu ndo zinatumika, zina zinki, ni nzuri sana, zinasaidia wewe ambaye una changamoto ya tezi dume. Lakini mwisho, hakikisha unakunywa maji ya kutosha, yatakusaidia kuondokana na changamoto ya tezi dume. Kama una swali lolote, basi wasiliana.